Vita ya kiuchumi ni mbaya sana, ni mbaya. Wakubwa wale huwa hawafurahi. Kuna viongozi wengi tu mliona yaliyowapata, ni kwa sababu nchi zao zilikuwa na mali, lakini wale wakubwa wakataka kuchezea hizo mali kwa manufaa yao na si kwa manufaa ya wananchi wa pale. Walitumia mbinu nyingi za kila aina, lakini nataka niwaambie ndugu zangu, Mungu wangu ni mwema na Watanzania wangu ni mwema, kwa sababu watasimama kwa ajili ya kuliombea taifa hili. Ninayoyasema ninayajua, ni matrilioni ya fedha ambayo yameibiwa, na kwa sasa hivi tumewaita waje wafanye mazungumzo, wamekubali, lakini wakichelewa chelewa nitafunga migodi yote. Ni mara 10 migodi hii tukaigawanye Watanzania, wachimbe wao wanauza, tunapata kodi, kuliko kuchimbwa na watu wanaojiita wawekezaji alafu hawalipi kodi na wanatupa dhuluma kubwa.